Mwiti anafikiria anaweza kuniintimidate.
Yes, of course.
Hii TikTok ni ya mamako. Na ndio tumeanza.
Ewe.
Tutapigana.
Oh.
Ndio tumeanza.
Allah.
Bado hujanipost.
Allah. Allah.
Tafuta sympathy polepole ulipe mganga pesa zake.
Jesus! Jesus! Jesus!
Unataka tukudekeze? Enda ufungue live unitusi.
Get to know each other with who?
That is what you are good at.
We don't care. Ituhusu.
Mwiti alitoa Brian Chira kafara. Na sitoki hapo.
Yeah.
Na hivi tunaongea, anataka kutoa mamake mzazi kafara. Na sitoki hapo. Ikiuma sana, enda kwa polisi umbua hii takataka hii. Enda kwa waganga upewe lion guok. Ile wembe unaninyoa nayo kwa hii platform ndio nitakunyoa nayo. Huyu Mwiti si alikuwanga mwizi.
Did you keep quiet?
This is the fifth year kwa Mwiti kukua TikTok.
Chai.
Tangu Brian Chira adedi mpaka saa hii ndio Mwiti amekuwa na pesa.
This man.
You are not stupid.
What?
Na ninasema ninarudia. You are not stupid.
Oh my God.
Mtu ako na pesa lakini ananuka ufukara.
What?
Umaskini. Hizo ndio pesa za kutoa watu kafara ufanya watu.
Why they talk to me like that?
Angalieni vile vile anakaa. Ati akisha tap tap screen anatoa sadaka. Chezea watu wako Kenya, sio mimi.
God, why now?
It is the most lethal thing that ever happened to Kenyan TikTok.
Hey.
Aende akachukue P3.
What?
Aende anichukulie P3 nimesema.
What did you say?
Ati juzi ameenda kwa platform ya Cindy. Ati Nyako alikuroga.
Allah. Allah.
Unaroga mtu umemblock. Useless.
Allah.
Kila kitu nimesema ati anaweka kwa video. Wakenya hawawezi kukuongelelea.
No problem.
Mimi nitaongea.
Kumekucha, kumekucha.
Mimi nitaongea Mwiti. Hakuna mali utanitoa. Panda ndege ukuje. Mimi hata hizo pesa za Mwiti siwezi tamani. Muuaji.
Oh my God.
He wants to work every platform akiniongelelea. Mi siwezi muongelelea. Juu he is the prince of kwenda kwa waganga na kutoa watu kafara. I am obsessed with Mwiti. It is not jealousy.
Unamaanisha nini?
It is the anger I have towards that boy.
Jesus.
It is not jealousy.
You're a liar. You're a liar.
There is nothing to be jealous about Mwiti.
Enough is enough. Have you heard me? Enough is enough.
Yale pesa yote Mwiti amepata ni haramu.
Hey!
So I don't have a reason to be jealous about Mwiti.
Wango.
I can never be jealous about haramu. Pesa za ukafara.
Oh. Oh.
Na nani aliparticipate kwa matanga ya Chira kushinda kila mtu hapa kipesa? Naomba mnijibu.
Sema kimeumana.
Kwani ni kesho? Wewe unafikiri watu wanakupenda? Watu wanakutumia. Alafu wanacheka. Nimetumika sana kwa hii platform.
Guy, anyway.
Sana. Na niwaulizeni, hii story yangu na Cindy, Mwiti aliingilia aje? Mwiti was not part of this shit. Nilikuwa nacheza na Lady J. And then huyu Cindy akatuma request, nikamwambia Lady J, usijaribu kuleta mtu nimeblock kwa platform yetu.
Ni kubaya.
That was the beginning of all this. Hizi ni uchokozi.
Ulisikia wapi?
Ulisikia wapi?
Alafu mimi nikimwongelelea anachukua sauti yangu anarusha.
What is the matter with you?
Guys, nimesema na ninasema Mwiti aliua Brian Chira. And it is so sad that no Kenyan want to believe what I'm saying. Mwiti sio binadamu.
Mwiti ni shetani.
What?
Mwiti is the devil eating so many people kwa hii platform.
My God.
Mtadu, nimesema.
Hii ni ungwana kweli?
Na tukiongea sahi, he is preparing his own mother for the worst. If anybody cannot learn from my story kwa hii platform, basi nyinyi ni wajinga. Mamake ndio sasa anaenda kufanya akuwe billionaire.
Lakini pesa ni mzuri.
Achukue hii voice akatengeneze nayo video arushe. Mi niko hapa, atume polisi.
Hey God.
Kama ni Brian Chira kukuwa misused,
Funke!
Ni Mwiti.
Ulisikia wapi?
We cannot run away from this. Hatuwezi jifanya ati Brian is gone. We are not. I will talk.
Are you normal? Look at this idiot.
I will talk. Fanyeni vile mtafanya.
As we don't have the capacity.
Leo hii Mwiti ni Msamaria mwema, ni church. Anapatia watu pesa ya unga. Mwiti ni kanisa.
Ulisikia wapi?
Mtoaji kafara. We, chezea watu hawakujui wewe Mwiti. Don't joke with me.
Hey!
Hii takataka si tumemchangia hapa.
Mama.
Kenyatta Hospital kama amekuwa stranded. Hii takataka si ilikuwa inaibia watu hapa.
Look at my face.
Na mambo ya kuchangia watu hawajiwezi na nakula.
Ashindwe. Engane Yesu.
From a thief to nini? To vipingo. Kwa waganga. Useless.
Hiyo ni pepo chafu ishindwe.
Nyinyi content creators wa Kenya.
Look at this.
Mnikome na mniache.
Please clap.
All this time mi nakaa nikijua drama ya Mwiti na Nyako ilisha kitambo. But nimekuwa surprised kuona imeanza upya na sasa imekuja ikiwa very lethal sana. To the extent hadi akina Cindy wanakuwa dragged in. But mi sina issue na hiyo. Issue yangu ni hii. Mbona mnapanga kupeleka Mauno bunge na hamtuambii sisi wote? Ama mnafikiria nyi peke yenu ndio mnafaa kujua hivyo? Pia sisi tunafaa kukuwa informed bana. Kama mnapanga kupeleka Swings Mauno kwa bunge, pia sisi mtuambie, pia sisi tukae tukijua. Kwa sio nyinyi peke yenu mnafurahia mambo kama hiyo. Pia sisi tunafurahia. So lazima tukue included. Mbona hiyo maneno mnakaa kuificha ficha? Itangazeni hadharani kila mtu ajue Swings tunafaa kumpeleka bunge. Ama kwa hamtakuwa mkificha mambo mazuri kama hiyo. Mkipanga kitu mtuambie wote. Hata hiyo venye mnapanga kujenga hosi, mtuambie kila mtu akae akijua. Kila mtu ajue kuna mipango yenye Gen Z wako nayo na hii mipango itasaidia. Hapana mnaiweka chini, hiyo haifai kuwa siri. So kama mnapanga kuamsha Swings, mtengeneze posters, mweke billboards, kila mtu ajue, ama TikTokers wote wajue, ama Gen Z wote wajue, tunataka kupeleka huyu jamaa kwa serikali. Ndio tusimame na yeye. Ama namna gani? But hiyo mchezo yenu ya kuficha ficha vitu si poa. Mtutangazie. Pia sisi tuko na masikio inafanya kazi vizuri, tutasikia. Pia tuko na maoni. Anyway, wacha tuone venye kutaenda.